Records.
Uchumi umejaa Tanzania unashangaa kama vyama vimejaa, wapiga kura wanazagaa, hiyo imezagaa kila kona ya mtaa. Wakati enzi za koloni jamii iliyobuduni, sasa hivi unathamini vyema kugeuza dini, wakubwa wanathamini nchi kuiweka chini. Kweli inatatiza kama lichi imetuliza, cheki babu sogea, maisha yake yana maana, akipigana njao shujaa kwao ni maana. Sasa tunajichana, kumbuki mambo ya nyuma, Kinjeketile Ngwale kwa kweli kafia pale, moyo aliwepea, uchumi walitetea, mikuki ikiwachoma shujaa kwao ni maana.
Mtaani kwetu,
Ah, hatari!
Mtaani kwetu,
Kampeni nakuja,
mtaani kwetu,
vijana mnashangaa nini?
Mtaani kwetu,
Hadi mimi mtu mzima naelekea huko.
Mtaani kwetu,
Ah, kumewaka.
Mtaani kwetu,
Tunachagua kiongozi bora, sio bora kiongozi hapa.
Mtaani kwetu,
Ukiwa na hekima, chama chochote sio kupitisha.
Mtaani kwetu.
Ah, maisha ndo haya, fursa ndo hii, watu wote mtaani kuchagua viongozi wa mtaa. Kwa nini mnashangaa? Hasa nyie vijana jamani, kwa nini? Tunahitaji hekima, viongozi bora wa kuleta maendeleo mtaani, wa kufanya vijana wao wachapakazi mtaani. Bila kushirikiana sisi wenyewe hatuwezi kufanya chochote. Lazima tukae na kutathmini nani anaweza kutufikisha kule unapohitaji. Angalia rais wetu makubwa anayefanya, na hawa wa mtaani nao wanatakiwa wanafanya makubwa kwa kuonesha mtaani mangapi aliyofanya. Mnaniuzi, naumia moyo wangu kwa sababu tu mlikwenda kama vipi nikichukua hata mimi uongozi, na hamna kuchagua sijui uwezo, pesa. Ukiona huyu kiongozi mwenye hekima, huyu anafaa kukaa kwenye iko kiti, inatakiwa ruksa apewe. Tunachohitaji kila kitu kienda katika usawa na kila mmoja aone kitu alichokifanya kiongozi katika mtaa.
Mtaani kwetu,
Ah, hatari!
Mtaani kwetu,
Kampeni nakuja,
mtaani kwetu,
vijana mnashangaa nini?
Mtaani kwetu,
Hadi mimi mtu mzima naelekea huko.
Mtaani kwetu,
Ah, kumewaka.
Mtaani kwetu,
Tunachagua kiongozi bora, sio bora kiongozi hapa.
Mtaani kwetu,
Ukiwa na hekima, chama chochote sio kupitisha.
Mtaani kwetu.
Ah, na mwisho kitu kimoja, Watanzania, baada ya kuchagua viongozi wetu wapendwa, inatakiwa tunaposubiri majibu, kila mmoja akae atulie, sio kuleta vurugu, sio kutupiana mawe kwa vyama pinzani. Sisi wote wamoja, Tanzania yetu ya amani, Tanzania yetu ya uhuru. Hatutakiwi kuishi kwa makabila, hatutakiwi kuishi kivyama, hatutakiwi kuishi dini, wote wamoja. Tukae tusubiri huku tukimwomba Mungu kwa yeyote atakayepita, sisi tutamshukuru Mungu kwa kutuletea yule kiongozi bora tunamuomba na tunayemhitaji.